Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo tunaangazia uchambuzi wa kina wa kanuni za ushahidi, yani evidence law, katika muktadha wa kesi nyeti, hasa kuhusu nani anayestahili kutoa ushahidi, relevance na mipaka ya ushahidi wa watumishi wa serikali. Imefika eneo ambalo inahitaji kutenganisha hoja za kisiasa na principles za evidence law. Hoja ya msingi hapa si kwamba rais ni nani, bali ni nani mwenye personal knowledge ya fact in issue na kwa nini ushahidi wake unapoondolewa kabla haujasikilizwa. Kwanza, kifungu cha 192 cha CPA kinatoa njia ya mahakama kulinda maslahi ya umma pale disclosure ya ushahidi fulani inapoweza kuwa prejudicial. Hii ni muhimu kwa sababu inamaanisha kwamba hata kama ushahidi una security sensitivity, suluhisho si lazima liwe kumzuia shahidi kabisa. Mahakama inaweza kuangalia utaratibu unaofaa wa kusikiliza ushahidi huo, ikiwemo proceedings za in camera pale masharti ya sheria yanapotimia. Pili, kuna hoja ya kisheria kwamba ambayo si ndogo kabisa, kwamba ushahidi ni wa shahidi anayetoa ushahidi huo. Kwa mtumishi wa serikali hakubadilishi automatically testimony yake kuwa ushahidi wa rais. Kama polisi ametoa ushahidi kuhusu tukio alilolichunguza, huo ni ushahidi wa polisi kutokana na knowledge yake na si ushahidi wa mtu mwingine ambaye hajafika mahakamani. Hapo ndipo contradiction inayodaiwa katika hoja ya prosecution inakuwa interesting. Ikiwa upande wa serikali unasema mashahidi wa serikali tayari wameelezea position ya serikali, basi swali linakuwa: kwa nini ushahidi wa shahidi mwingine ambaye ana personal knowledge ya fact inayodaiwa uwe irrelevant? Lakini pia defense inapaswa kukutana na standard hiyo hiyo. Haitoshi kusema huyu ni rais, kwa hiyo ushahidi wake ni relevant. Lazima ionyeshwe ni fact gani material shahidi huyu anaijua personal na fact hiyo inahusikaje na ingredient ya offense inayodaiwa. Hapo ndipo kifungu cha relevance kinapokuwa decisive. Hoja nyingine yenye uzito ni ile ya vicarious testimony. Kwa ujumla, mahakama haiwezi kuchukuliwa kwamba mtu A ametoa ushahidi kwa niaba ya mtu B kwa sababu tu A ni subordinate au public servant wa B. Kama prosecution inategemea principle tofauti, inapaswa kuonesha statutory base yake, na mfano wa kiongozi wa zamani kutoa ushahidi unaweza kuwa persuasive kwa defense, lakini hautoshi peke yake. Kisheria, mahakama bado italazimika kujiuliza kwamba circumstances za kesi hiyo zilikuwa zipi, shahidi aliitwa kwa capacity gani, na precedent hiyo inatumika kwa fact za kesi hii kwa kiwango gani. Hapo ndipo precedent inayopaswa kutumika kwa discipline na si kutaja majina ya kesi tu. Lakini kuna sentensi moja ambayo inapaswa kumfanya msomaji asimame kidogo: nataka ushahidi, si taarifa. Hii ndiyo tofauti kati ya hearsay, inference na direct evidence. Kama prosecution inadai kulikuwa na nia ya kuitishia serikali, defense inaweza kutaka kuonesha kupitia mashahidi fulani mazingira yaliyokuwepo upande wa serikali, uelewa wao wa tukio na kama ushahidi huo una relevance kwa ingredients za offense. Swala la summons nalo lisichanganywe na swala la attendance. Kutoa summons ni hatua moja, shahidi kuitikia summons ni hatua nyingine, na namna mahakama itakavyoshughulikia kutoitikia ni swala jingine tena. Pia kuna swala moja muhimu: kama serikali imejenga prosecution case yake juu ya proposition fulani kuhusu serikali na defense inaonyesha kwamba kuna mashahidi wenye nafasi ya kikatiba au kiutendaji ambao wanaweza kuwa na personal knowledge kuhusu proposition hiyo, je, mahakama inapaswa kuwafungia mlango kabla haijapima materiality ya shahidi wao? Hapo ndipo kesi inapoanza kuwa technical kweli kweli. Tusubiri kuona, je, mahakama itaweka vipi balance kati ya accused right to present a defense, evidentiary relevance, executive privilege na public interest considerations. Uchambuzi huu unagusa msingi wa law of evidence katika kesi za jinai, hasa kesi nyeti za kisiasa. Personal knowledge ndio msingi. Shahidi anapaswa kusema alichokiona, alichokisikia kwa moja kwa moja au alichokijua binafsi, na kifungu cha 192 cha CPA kinatoa nafasi ya kulinda maslahi ya umma, ikiwemo ushahidi wenye usalama wa taifa kwa njia ya in camera au taratibu nyingine. Si lazima kumzuia shahidi kabisa. Vicarious testimony haikubaliki kwa urahisi. Mtumishi wa serikali anatoa ushahidi wake, si wa mkuu wake moja kwa moja, na relevance ndio kigezo cha msingi, na ushahidi lazima uhusiane na ingredients za kosa. Tofauti kati ya ushahidi na taarifa ni muhimu.
Hearsay na maoni ya watu wengine hayawezi kuchukua nafasi ya direct evidence. Pia summons pamoja na attendance ni hatua tofauti. Uchambuzi huu ni wa kiufundi na unaosisitiza nidhamu ya sheria ya ushahidi. Unataka kutenganisha siasa na kanuni za kisheria. Hii ya kanuni ya personal knowledge ni kanuni ya msingi duniani kote. Mahakama inapaswa kujiuliza, huyu shahidi anajua nini binafsi kuhusu fact in issue? Na ukizungumzia ushahidi wa watumishi wa serikali, kuwa mfanyakazi wa serikali hakumfanya ushahidi wake kuwa ushahidi wa rais. Kila mtu anatoa ushahidi kwa uwezo wake yeye mwenyewe. Kwenye upande wa relevance pamoja na materiality, defense inapaswa kuonesha wazi fact gani material ushahidi anaijua na jinsi inavyohusiana na kosa, vinginevyo hoja inakuwa dhaifu. Mahakama inakabiliwa na kazi ngumu kulinda haki ya mshtakiwa kutoa utetezi, kuhakikisha ushahidi ni relevant na kuzingatia public interest na executive privilege. Kwa hiyo hapo inatakiwa itafute mzani au balance kati ya hayo mambo. Sentensi ya kuwa nataka ushahidi si taarifa. Hii ni sentensi yenye nguvu inayotofautisha kati ya ushahidi wa moja kwa moja na maelezo ya watu wengine au maoni kwa ujumla. Swala hili linaonyesha umuhimu wa nidhamu ya kisheria katika kesi nyeti na mahakama itahitaji kuweka mizani kwa umakini. Hapo ulikuwa na uchambuzi wa kina wa hoja za evidence law na nataka ushahidi si taarifa ni ujumbe wenye uzito, na una maoni gani kuhusiana na hilo? Kesi ya Tundu Lissu inazidi kuchukua taswira mpya kila siku, na sasa hivi tulipofikia ni upande wa kesi hii kubadilika kutoka kuwa prosecution kesi mpaka kuwa defense kesi, ambapo Lissu sasa hivi atakaa kizimbani kama defense akijitetea kulingana na ushahidi wake, na pia ameshataja mashahidi zaidi ya 11, lakini mahakama imeamua kwamba mashahidi wake wale wanne wa mwisho ambao ni wanachama au viongozi wake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kama John Heche, Mnyika, Brenda Rupia na Amani Golugwa ndio watakuwa defense wake, watakuwa ni shahidi kwenye upande wake wa defense. Lakini wale wengine saba ambao ni viongozi wa serikali wakuu kuanzia Rais Samia mpaka Mpango, Kassim Majaliwa, IGP, DCI, wote wale wamekataliwa. Kwa hiyo mahakama imeamua kudili na wale wanne tu. Kwa hiyo kesi imeahirishwa mpaka Jumatatu saa 3 asubuhi na kesi itaendelea kwa mtiririko huo huo. Kumbuka siku ya jana Tundu Lissu alianza kwa kujitetea na ambapo alitoa CV yake kuhusiana na maisha yake mpaka jinsi alivyopigwa risasi na jinsi mambo mataifa pamoja na international